الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wahusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-lahadhat, fa innahu qad faza al-muttaqun. Na kama tulivyosema jana kwamba leo tutaanza majlisi ya kwanza katika hizi majalisi alilmi, natafaqahu fi dinina, tutaishi katika somo la fiqhi ambayo ni fiqhu al-ibadat, na kitabu ambacho tumekiteua kukifundisha katika hizi majalisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni Bidayatul Abidi wa Kifayatu Az-Zahidi cha al-Imam al-Ba'li rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na tumeteua kitabu hiki kwa sababu ni matni ambayo ni mukhtasar katika mukhtasarati za fiqhi ala madhahibi al-Imam Ahmad ibn Hanbali al-Shaybani rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo nimependelea kudarisisha kitabu hiki katika hii ijaza na katika markazi hii, markazi yetu, markazi da'wa al-mubaraka, ndani ya hii masjidi, Masjid ar-Rahman. Tutaishi pamoja katika kitabu hiki kuanzia mwanzo kitabu Tahara mpaka hapo tutakapoishia kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa mujibu wa ratiba tutakuwa kwa wiki mara mbili, tutakuwa na siku mbili ndani ya wiki. Na kwa wale ambao hawana vitabu wafuate maelekezo ambayo jana Sheikh Jabiri aliyatoa kwa ajili ya kustafidi, ili wasikae tu darasani hali ya kuwa la yataharakun. Kabla ya kuingia katika muqaddima wa muallif rahimahullah ta'ala, tafanya tarjama kwa ikhtisar jiddan ya muallif, na hii ndio sunna ya maulama katika kuandika kadhalika na kufundisha. Na kuanza kufundisha vitabu lazima kuelezea mukhtasar ya tarehe, historia fupi ya mtunzi wa hicho kitabu kinachosoma. Mtunzi wa kitabu hiki jina lake anaitwa Abdurrahman ibn Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad al-Ba'li al-Dimashqi al-Hanbali rahimahullah ta'ala. Abdurrahman ibn Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad al-Ba'li al-Dimashqi al-Hanbali amezaliwa يوم al-Ahadi, amezaliwa siku ya Jumapili athani ashara min Jumada al-Ula. Amezaliwa siku ya Jumapili tarehe 12 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1110 Hijiria, mwaka 1110 Hijiria. Amezaliwa siku ya Jumapili tarehe 12 mwezi Jumada al-Ula mwaka 1110. Baadhi ya mashekhe zake amesoma kwa maulama wengi, masomo ya fiqh, hadithi, ulumi za lugha, kadhalika na ulumi za tauhidi. Lakini katika hao wa kwanza الشيخ الإمام Muhammad Abu al-Mawahibi Al-Hanbali, الشيخ الإمام Muhammad Abul Mawahibi Al-Hanbali, mufti al-Hanabila bidimashqi. Huyo ni katika mashekhe wake waliomfundisha al-Imamu al-Ba'li rahimahullah ta'ala, Abul Mawahibi Al-Hanbali, ambaye huyu alikuwa mufti al-Hanabila, alikuwa ni mufti wa madhhabu ya Kihanabila bidimashqi, katika mji wa Damascus, bishami, katika mji wa Sham. Shekhe wake wa pili Al-Sheikh Al-Allama Abdul Qadir Ibn Umar At-Taghlubi, Al-Sheikh Al-Allama Abdul Qadir Ibn Umar At-Taghlubi rahimahullah ta'ala, صاحب كتاب نيل المآرب في شرح دليل الطالب. Huyu Imam At-Taghlubi ndio mwenye kitabu cha Nailul Maaribi, ambacho kitabu hiki Nailul Maaribi ni sharhi ya Dalili Talibi, ambayo Dalilu Talibi ni fiqhi ya madhhabi Al-Hanbali. Kadhalika katika mashekhe zake Al-Sheikh Abdullah ibn Al-Sheikh Ahmad ibn Muhammad Al-Hanbali, Al-Sheikh Abdullah ibn Al-Sheikh Ahmad ibn Muhammad Al-Hanbali wa ghayruhum, na wengineo wasiokuwa hao. Hawa ni baadhi ya mashekhe zake tuliowataja. Mashekhe watatu ni katika maulama aliyochukua kwake elimu ya fiqhi, kadhalika na ulum nyinginezo. Sehemu ya nne, baadhi ya muallafati zake, baadhi ya vitabu vyake, baadhi ya vitabu vyake. Ameandika vitabu vingi sana, ana mkono mrefu rahimahullahu ta'ala katika kuandika elimu ya kisheria, kadhalika na ulumu lughawiyya. Katika hivyo miongoni mwavyo Manarul Is'adi, kitabu kinaitwa Manarul Is'adi fi Turqi al-Isnadi cha mustalah al-hadithi. Manarul Is'adi fi Turqi al-Isnadi. Athani, kitabu cha pili Kashful Mukhaddarati fi sharhi Akhsar al-Mukhtasarati. Kashfu al-Mukhaddarati fi sharhi Akhsar al-Mukhtasarati. Hiki kitabu Kashfu al-Mukhaddarati ni kitabu ambacho amesherehesha Akhsarul Mukhtasarati ya fiqhi. Nadhani vijana mtaasita awali mnaijua. Kitabu cha tatu Bulughul Qasidi Jull al-Maqasidi. Bulughul Qasidi Jull al-Maqasidi. Kitabu hiki Bulughul Qasidi ni sharhi ya hiki kitabu tulichonacho, ni sharhi ya Bidayatu ish al-Abidi. Tayari amesherehesha mwenyewe Bulughul Qasidi Jull al-Maqasidi. Kadhalika katika vitabu vyake Nadhmu al-Ajurumiyya, ni nadhmu yake ya Ajurumiyya katika nahau, nadhani mwaifahamu. Kadhalika katika vitabu vyake Bidayatul Abidi, ni hiki tulichonacho Bidayatul Abidi wa Kifayatu Az-Zahidi. Sehemu ya tano ni kufa kwake. Sehemu ya tano na ya mwisho katika mukhtasar ya tarjama ya muallif rahimahullahu ta'ala ni wafatuhu rahimahullahu ta'ala. Amefishwa mwanachuoni huyu Al-Ba'li mwaka 1192, mwaka 1192 Hijiria. Hii ni historia fupi ya imamu huyu ambaye leo tunaanza Majlisi ya kwanza katika kushughulika na kitabu chake. Historia hiyo ichukue na uhifadhi kichwani. Kabla ya darasa ijayo inshallah nitauliza nuqtatan nuqtatan, na unajibu bila kupepesa macho, bila kupepesa macho, bila kuangalia kitabu wala karatasi. Mafuhumu hadha? Tayib. Baada ya tarjama hiyo tataja kwa ufupi manhaji ambayo tutakwenda nayo katika sharhi ya matni hii, almanhaju almuttaba, manhaji ambayo tutakwenda nayo fi sharhi hadha almatn, katika kusherehesha matni hii ya Bidayatul Abid. Jambo la kwanza, fakul ibarat. Hayo natakiwa uyasikilize, haina haja ya kuyaandika wala kuyahifadhi, isipokuwa naelezea manhaji, mfumo ambao tutautumia katika kusherehesha. Nitakuwa nikizifungua ibara kwa kuzielezea mukhtasaran, kwa ikhtisari, bila kurefusha maelezo. Hiyo nukta ya kwanza, kwa sababu hii ni matni, kwa lazima tunasomeshana kimatni, hatusomeshani kisharhi. Na kwa sababu tunaowasomesha ni mubtadiina na hiki kitabu ni cha mubtadiina, kwa tutakwenda ikhtisaran. Jambo la pili, tutakuwa tukitaja baadhi ya ziada ya maelezo pale ambapo yanapohitajika ziada katika maneno ya muallifu rahimahullah ta'ala, pale ambapo panahitajika ziada katika aqwali ulama kuzidisha sharh, basi tutakuwa tukitaja. Ambapo hapahitaji ziada tunasonga mbele. Lakini jambo la tatu, nitakuwa nikielezea au nitakuwa nataja baadhi ya dalili, baadhi ya sehemu. Nitataja dalili baadhi ya sehemu ikipelekea haja ya kuzitaja dalili, na sehemu nyingine tutakuwa tunapita bila ya dalili. Jambo la nne, tutaenda na riwaya aliyoitaja muallifu rahimahullahu ta'ala katika madhhab. Fiqhi tunayoisoma hapa ni fiqhi ya madhhabu al-Hanabila, ni fiqhi tunasoma fiqhi ya madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal. Na madhhabu hii katika baadhi ya masaili utakuta kuna riwaya zaidi ya moja. Kwa hiyo sisi katika sharhi yetu tunakwenda na riwaya aliyoitaja muallif bila kutanua zaidi kutaja riwayati nyinginezo fil madhhab au fi ghairiha min almadhahib, bila kutaja riwaya nyingine katika madhhabu ya Hanabila au kauli nyinginezo za madhehebu zingine, isipokuwa pale ambapo itapelekea haja kutaja riwaya nyingine kwamba hii riwaya aliyoitaja Imam, basi kuna riwaya nyingine katika madhhabu inasema hivi. Ikipelekea haja tutataja, pasipokuwa na haja tunakwenda na riwaya hii iliyopo kwenye kitabu. Fahimtum hadha? Tayib. Tunaanza muqaddima wa muallif rahimahullah ta'ala. Qala rahimahullah ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Ameanza kwa basmala iqtidaan bikitabillahi subhanahu wa ta'ala wa kadhalika bikitabati risalatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhamdulillahi alladhi faqaha fi ad-din man sha'a min al-ibadi ووفق أهل طاعته للعبادة والسداد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الهادي إلى طريق الرشاد، وعلى آله وصحبه السادة القادة الأمجاد، وعلى تابعيهم بإحسان صلاة دائمة متصلة إلى يوم المعاد. أنا سيما إمام رحمه الله تعالى: الحمد لله الذي فقه في الدين من شاء من العباد. Sifa zote njema zinamstahikia Allah tabaraka wa taala, alladhi faqaha fi ad-din, Allah ambaye Amemjulisha au amewajulisha katika dini, amewapa fiqhi, amewapa ufahamu katika dini, man shaa, wale awatakao, min alibadi, katika waja wake, wawaffaqa ahla ta'atihi lilibadati wassadadi, na akawawafikisha waja wake wenye kumtii lilibadati, kuwafikisha kujikita katika ibada, wasadadi, na kuwa wakweli katika kumwabudu yeye Allah tabaraka wa taala, qawlan wa amalan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alhadi ila tariqi rashad. Na sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuongoza katika njia ya sawa, njia iliyonyoka, wa ala alihi, na dua hii kadhalika wafikie ndugu zake, wa sahbihi, na masahaba wake, as-sadati alqadati, as-sadati mabwana wakubwa, alqadati ambao ni viongozi katika dini hii, al-amjadi waliokuwa watukufu, wa ala tabi'ihim, kadhalika dua hii iwafikie wenye kuwafuata hao, wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, biihsanin, kwa wema, salatan daimatan, dua hiyo iwe ni dua endelevu, dua yenye kuendelea, muttasila, yani ghairu munqati'a, dua iwe ni yenye kuendelea isiyokatika, daimatan, yenye kudumu, muttasilan, isiyokatika, ila yaumil maadi, mpaka siku ya mwisho, siku ya kurejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala. Imam rahimahullahu taala alipoanza kusema alhamdulillahi alladhi faqaha fi ddin, ibara hii inaonyesha kwamba utangulizi wake anaashiria kwamba maneno ambayo atakayokusanya katika hiki kitabu yanazungumzia fiqhi. Ndio maana akasema alhamdulillahi alladhi faqaha fi ddin, kuashiria kwamba anachokiandika kinahusiana na fiqhi. Amma ba'du, kisha akasema amma ba'du, ama baada ya utangulizi huo. Na hili ni neno linaloletwa baada ya utangulizi. Ukishamaliza utangulizi unasema amma ba'du, kisha unaingia katika tamhid kuelezea maudhui yako, na usiunganishe maudhu na muqaddima bila kuleta hadhihi alkalima, utaonekana mwanzo mpaka mwisho bado uko kwenye muqaddima. Walakin akthara an-nasi la yash'urun. Faqad istakhartu Allah, Imam anasema faqad istakhartu Allah ta'ala, nimemtaka istikhara Allah, yani amemtaka Allah istikhara. Istikhara ni kumuomba Allah akuwezeshe kufanya jambo fulani, ikiwa jambo hilo kuna kheri kwako wewe kulifanya. Kwa hivyo Imam anasema kwamba nimemtaka Allah istikhara fi jam'i mukhtasarin, katika kukusanya ufupisho huu wa hiki kitabu. Fi jam'i mukhtasarin, katika kukusanya kitabu kilichofupishwa, mufidin, chenye faida, muqtasiran fihi ala alibadati, nikikomea au nikiishia katika hiki kitabu kuelezea ala alibadati, masaili yanayofungamana na ibada. Faqad istakhartu Allah ta'ala fi jam'i mukhtasarin mufidin, nimemwomba Allah tabaraka wa taala istikhara aniwezeshe kukusanya ufupisho huu wa hiki kitabu chenye faida, muqtasiran, nikiishia, fihi, yani fi jam'i hadha alkitab, katika kukusanya hiki kitabu, ala alibadati, kutaja masaili yanayofungamana na ibada pekee. Targhiban lilmuridi, Nikiwa na lengo la kumhamasisha mwenye kutaka kuisoma fiqhi ya ibada. Targhiban lilmuridi, nikiwa na lengo la kumhamasisha mwenye kutaka kuisoma fiqhi ya ibada. Wa taqriban lilmustafidi, kadhalika na kwa lengo la kuikurubisha fiqhu alibadati kwa yule mwenye kutaka kustafidi. Nimekifanya hiki kitabu kuwa ni kifupi, yani kuwa ni mukhtasar, nikaishia katika kutaja fiqhu alibadati kwa ajili ya faida kwa ajili ya kumpa faida yule anayetaka kufaidika nacho. Fi fiqhi al-imam al-jalil al-mubajjali. Nimeandika kitabu hiki kinachohusiana na masaili ya fiqhi nikifuata qawaidi, misingi ya fiqhi ya Imamu al-Jalil mtukufu al-Mubajjal aliyekuwa mkubwa Abi Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbali al-Shaybani. Nimeandika kitabu hiki kwa kufuata madhhab ya Imam mtukufu Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbali al-Shaybani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Wasammaituhu, na nimekiita kitabu hiki Bidayat al-Abidi wa Kifayat az-Zahidi. Nimekiita kitabu hiki kuwa ni Bidayat al-Abidi, ni mwanzo wa mwenye kuabudu. Bimaana kitabu hiki kinamuongoza yule mwenye kuabudu, mwenye kutaka kufanya ibada, basi akikisoma kitabu hiki akakielewa, atajua namna ya kuabudu, atajua namna ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Wa kifayata az-zahidi, mwanzo wa mwenye kuabudu na mwisho wa mwenye kufanya zuhudi. Kwa kwamba kitabu hiki kinamtosheleza yule mwenye kufanya zuhudi, mwenye kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala na kuipa nyongo dunia. Wa min Allah taala artaji lahu alqabula, na kwa Allah tabaraka wa taala natarajia anikubalie dua yangu hii. Wa min Allah artaji lahu alqabula, na nataraji kwa Allah anikubalie ombi langu hili, aniwafikishe kukikusanya hiki kitabu. Kadhalika wanaf'a likulli man ishtaghala bihi, na amnufaishe kila atakayejishughulisha na hiki kitabu. Na muomba Allah pia amnufaishe kila atakayejishughulisha na hiki kitabu, kama hivi ambavyo sisi leo hii tumeanza kujishughulisha nacho. Min saili, akiwemo muulizaji mwenye kuuliza masaili mbalimbali katika hiki kitabu, wa mas'ulin, na yule anayeulizwa. Wote Sheikh amewaombea dua kwamba Allah tabaraka wa taala awanufaishe watu hawa. Man ishtaghala bihi, mwenye kujishughulisha nacho kwa kukisoma na kukisomesha, kwa kuuliza na mwenye kujibu, wote wanufaike na elimu iliyoko katika kitabu hiki. Innahu akramu ma'mulin, hakika yeye Allah tabaraka wa taala ni mkarimu zaidi mwenye kutegemewa. Hakika yeye Allah tabaraka wa taala akramu ma'mulin, ni mkarimu zaidi na mwenye kutegemewa. Imam rahimahullah taala aliposema faqad istakhartu Allah, nimemtaka Allah istikhara. Istikhara asili yake ni katika jambo ambalo mutaraddadin fihi. Asili ya istikhara huletwa pale ambapo mtu anakuwa anataka kufanya jambo ambalo anataraddadi, hana uhakika nalo kwamba afanye au asifanye, kwa anamtaka istikhara Allah tabaraka wa taala. Sasa jambo ambalo ni ibada au ni taa mahad moja kwa moja haihitaji istikhara, na kuandika elimu ni taatul mahad, Ni taa moja kwa moja, ghairu mutaraddadin fihi. Falimadha istikhara? Ni kwa nini imamu alitaka istikhara? Wanasema ulama kwamba alitaka istikhara, imma istikhara hii ya imam katika kuandika istakhartu Allah, imma wanasema tarji'u ila zamani taalifihi, imma istikhara yake hii inarudi katika kipindi cha uandishi wake wa hiki kitabu, kwamba alikuwa anamtaka istikhara Allah kutokamana na zama hizo. Je, zama hii inaendana na mimi kuandika hiki kitabu? Wakati huu niliopo mimi ni muwafaq, unawafikiana na mimi kuandika kitabu hiki? Wanasema hii ni hali ya kwanza ambayo istikhara yake inarudi kwayo. Lakini sehemu ya pili wakasema au istikhara yake inarudi ila kaifiyati taalifihi, inarudi katika kaifia yake ya uandishi, kwamba namtaka Allah istikhara anifanyie wepesi katika hii kaifia anayotumia ya kuandika hiki kitabu, kwamba nimekusudia kuandika fiqhi mukhtasaran. Kwa hiyo namuomba Allah istikhara niwafikishe katika jambo hili. Hii pia wanasema ndiyo hali ya pili ambayo istikhara yake inarudi kwayo. Wala tarji'u ila dhati alfi'li, lakini istikhara yake hairudi kwenye kitendo chenyewe cha kuandika. Istikhara hii aliyoileta hairudi kwenye kitendo chenyewe cha kuandika. Limadha? Liannaha ta'atun mahdhun, kwa sababu hiyo ni taa ambayo moja kwa moja la yahtaju ish la tahtaju ila istikhara, haihitaji istikhara. Ta'atul mahdh la tahtaju ish al-istikhara. Ama jambo ambalo unataraddad ndani yake, je, kuna khairi au hakuna khairi, hiyo ndo wataka ufanyeje? Ulete istikhara. Ama kuandika elimu khairun am la, khairul mahdh, hii ni khairi moja kwa moja. Kwa hizo ni hali mbili, ulama wanasema ndiyo istikhara yake inarudi. Wallahu a'lam. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, kitabu taharati, kitabu at-taharati, kitabu kinachoelezea masaili ya tahara, yani hadha kitabu taharati na mfano wake. Na ulama wa fiqhi katika ada zao, katika mifumo yao, wanapoanza kuandika vitabu vyao huwa wanaanza na kitabu tahara, lianna at-taharata a'zamu shuruti as-salati, kwa sababu tahara ndio sharti kuu katika shuruti za kusihi kwa sala. Ndio maana fuqaha wengi karibu wote wanapoandika vitabu vyao wanaanza na kitabu tahara, kwa sababu tahara ndiyo sharti kubwa katika shuruti za kusihi kwa sala. Na baadhi ya fuqaha pia wameanza katika kuandika vitabu vyao kwa sharti la dukhulul waqti. Baadhi ya fuqaha wameanza vitabu vyao kwa sharti la kuingia wakati, kama vile alivyofanya al-Imamu Malik Ibn Anas rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Muwatta, ameanza na sharti la dukhulu ish alwaqt. At-taharatu fi al-lugha hiya an-nadhafatu wan-nazaha. Tahara katika lugha ni nadhafa wan-nazaha, ni kujitakasa na kujisafisha. Min al-aqdhari, kutokamana na uchafu, alhisiyati, uchafu wa hisia, kadhalika walmaanawiya, na uchafu wa kimaana. Uchafu wa kihisia ni kama vile mtu anapohisi kuwa amechafuka akaenda kuoga, hii ni taharatun hisia.
Ama uchafu wa maanawia ni uchafu wa kiroho, yani uchafu wa kiakida, uchafu wa kiitikadi, yani shirki. Shirki ni uchafu unaochafua moyo na unachafua itikadi yako. Kwa tahara ni kujitakasa kutokamana na uchafu wa hisia na maanawia. Kwa shekha akasema kitabu tahara wa hiya, nayo yani maana tahara, anaelezea maana ya tahara istilahan. Hii anayoitaja hapa ni taarifu ya at-taharatu fil istilahi. Ama hiyo tuliyoelezea ni tahara katika lugha. Wa hiya irtifa'u alhadathi, nayo tahara irtifa'u alhadathi ni kuondosha uchafu, wa zawalu alkhabathi, na kuondosha khabathi, khabathi najis. Irtifa'u alhadathi wa zawalu alkhabathi ni kuondosha hadath na kuondoka au kuondosha najis. Alkhabathi hiya najasat. Na imamu hapa amesema hiya irtifa'u alhadathi ni kuondosha hadathi, na hakusema hiya raf'u alhadathi, amesema irtifa'u ish alhadath, hakusema rafu'u alhadath, kuonesha kwamba kuna tofauti kati ya rafu na irtifaa, kwa sababu rafu alhadathi yushtaratu fihi an-niyya. Ukisema kwamba rafu alhadathi, basi hapa ina maana ni sharti unapoondosha uchafu huo uwe na nia. Lakini unaposema irtifa'u alhadathi haina sharti kwamba lazima uwe na nia, kwa sababu katika kujisafisha kuna usafishaji ambao hauhitaji nia, unasafisha tu bila nia. Utakujaona mbele kama ambavyo utakujaona huko mbele, kama vile kusafisha najisi, kuondosha najisi la yahtaju ish ila nia, haihitaji nia. Ndio maana akasema hiya irtifa'u alhadathi ni kuondosha hadathi, hadathi ndogo au kubwa, wa zawalu alkhabathi, na kuondoka au kuondosha najisi.
Manhaj Online TV. Online TV. Kituo bora cha elimu sahihi.